Oye.
Oye.
Kwanza nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kama mnavyojua, nisijiintroduce sana, mimi ndio mbunge wenu wa jimbo la Temeke. Wengi mnanifahamu na ni wote mnanifahamu. Lakini la kwanza niwashukuru sana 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 kwa kuitikia mwito. Nimefurahi sana kuwaona mmekuja wote karibu. Kama amekosekana labda ni wawili au mmoja, sina uhakika sana, lakini itakuwa ni yuko katika majukumu. Lakini uitikio wenu mimi umenifurahisha na umenianzisha nguvu mpya kuanzia sasa. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kuitikia wito. Lakini la pili, naomba niwape hongera kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya kule jimboni Mbagala na tumeweza kupata ushindi wa nguvu. Makatibu nilikuwa nikienda kule, makatibu wetu wote karibu nilikuwa nawakuta kule wanafanya kazi, lakini wakiwa chini ya uangalizi wa wenye viti, pamoja na kwamba wenye viti walikuwa hawaendi, wanaenda mmoja mmoja, lakini wenye viti walikuwa wanaangalia jicho, katibu wangu kule anafanya nini. Na mimi kama mbunge wa jimbo la Temeke nilikuwa napewa ripoti za makatibu wangu wa vijana kule wanafanya nini. Niwape hongera sana wote kwa jumla kwa kazi kubwa nzuri ya kutoka hapa kila siku na kwenda Mbagala. Ninaamini kwa mfano huo, kama ikitokea chochote kwetu na wao watakuja, kwa sababu sisi pia tumekaa nao vizuri. Kwa hiyo niwape hongera sana. Leo wanangu nimewaita. Tangu nimepata kuapishwa ubunge sijawahi kuita kikao chochote cha vijana. Lakini na mimi nilisema ngoja nikajifunze kwanza kwa miezi mitatu hii niwepo bungeni, ili sasa nikirudi kama hivi nilivyorudi niweze kuanza kuongea na vijana wangu pamoja na timu zingine. Lakini la kwanza niliweza kuongea na viongozi wa serikali za mitaa wote. Wiki iliyopita niliongea nao na tulikaa vizuri, na hawa watu wa CRDB walikuja na wao leo wamewaambia walikuwa nao na nini, walikuwa na tea break. Kwa hiyo wamefanyiwa mambo mazuri huko, watatueleza labda baadaye, lakini ndio fursa zenyewe. La pili nikasema leo kama wenye viti wangu na makatibu wa jumuiya ya vijana tuje tuweze kuongea, mimi kama mbunge wenu, lakini pia kama mama yenu. Kwanza kabisa nimesema ni shukrani, lakini la pili ni kuwaita ili tuwe katika umoja. Ndugu zangu, tulikuwa na uchaguzi, na uchaguzi ni demokrasia, na demokrasia awaye yote anaweza kumtaka awaye yoyote. Sisi tunaelewana hapo?
Ndio.
Yaani demokrasia maana yake mimi kama simtaki Gwaje ni kweli simtaki, na kama mhamasishaji hapa mimi namtaka ni kweli namhitaji, lakini ni katika kujenga, sio kubomoa. Na ile tuliyofanya sisi ya uchaguzi wa mbunge ilikuwa sio kubomoa, ulikuwa una haki zozote zile za kumchagua awaye yoyote unayetaka, kwamba unaona kwamba ni manufaa kwa jimbo letu la Temeke. Mimi nilikuwa naona kwamba wewe ulikuwa unaona kwa manufaa ya jimbo la Temeke, sio kwa manufaa ya Kilave. Sisi tunaelewana wanangu? Ile ilikuwa ni uchaguzi wa ayo yote, na mimi nawashukuru sana sana, kwa sababu wote mngesema tunakwenda kwa Kilave, ningewaona waongo, na mimi nisingefanya kazi ya kutafuta kura, ningebweteka nikasema vijana si wapo watafanya kazi. Lakini kwa wale ambao mlikuwa pande zingine, yani mlinisaidia sana. Mimi niseme nawashukuru, kwa sababu mlikuwa najiuliza maswali, kwani hapa nimekosea wapi? Labda inawezekana hapa mkifanya huko na mimi nikilipata nalifanyia kazi. Ndio maana nikafika hapa nilipofika. Kwa hiyo mimi niliwategemea pia nyinyi. Ndio maana hata kuna wengine tulikuwa tunaitana tunaongea, lakini jioni yake unaambia bwana yule wa fulani, naambia hapana, mwache aende. Ndio demokrasia ndugu zangu. Mlionyesha demokrasia ya kweli, na ndio Chama cha Mapinduzi tunatakiwa, kwa sababu sisi Chama cha Mapinduzi tuko wengi na wote ni viongozi. Hata nyinyi mkiwa kule mlivyokuwa mna uchaguzi wenu, kuna mtu alimtaka mwenyekiti wako wa kata wa vijana? Si mlikuwa wachache mnamtaka mwenyekiti na huyu anamtaka katibu na huyu anamtaka katibu wake, lakini uchaguzi uliisha na nyinyi ndio wenye viti na makatibu wa kata zile kwa vijana. Sasa hivi ndio nyinyi viongozi mnaongoza zile kata. Kwa hiyo na mimi kwangu ilikuwa hivyo hivyo. Nikasema leo tukae pamoja tuweze kuyaongea haya. Mjue kabisa mimi nimesafisha nafsi. Sina ninayemchukia na hakuna nitakayemchukia. Kwa sababu sasa hivi mimi si ndio kiongozi ndugu zangu.
Ndio.
Na nyinyi wote ni wa chama cha kuna kafu hapa?
Hamna.
Kuna mtu wa kafu hapa?
Hamna.
Hakuna. Sisi ndio tuliunda chama chetu na sisi ndio tunakiendeleza chama chetu. Uchaguzi unapofika lazima mmoja awe mshindi, na kisha kuwa mshindi ndio kiongozi wetu wote. Kura za maoni zisitutenge.
Tulivyomaliza kura za maoni jamani, wote si tulipigia Chama cha Mapinduzi?
Ndio.
Kuna mtu alipigia chama kingine? Kwa sababu aliletwa mwenzenu wa Chama cha Mapinduzi.
Hakuna.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni demokrasia, na leo mezani hapa nataka niifute na tuifute sisi sote. Awaye yoyote ni kiongozi wa jumuiya ya vijana, awe mwenyekiti, awe mhamasishaji, awe katibu, wote ni wa kwangu na wahitaji sana kwenye kazi hii ndio nayo. Wote na wahitaji mpaka tufike 22 kwenye uchaguzi huo sasa wa chama. Lakini kwa sasa hivi wote na wahitaji na wote ninataka mchango wenu wa mawazo, wa kazi, tufanye pamoja. Hii Temeke mnavyoiangalia haiangaliwi kama Temeke ya Kilave, inaangaliwa Temeke ya CCM. Ndio maana mwanzoni nilijiita mimi, nilikuwa najiita nani? Kilave, si ndio? Nilikuwa najiita Kilave CCM. Nilikuwa wa CCM, sikuwa mimi kama mimi. Na leo mimi ni kiongozi wa CCM na nyinyi ndio viongozi wa CCM. Kwa hiyo sisi tunaongoza Temeke pamoja. Nikija kwenye vijana naongoza na nyinyi, nikija kwa wazee naongoza na wazazi, nikija kwa UWT naongoza na wale UWT, nikija kichama naongoza na chama. Sisi sote ni wamoja. Kwa hiyo nimekuja leo niwaambie vijana wangu, tushikamane, tufanye kazi ya pamoja. Kila mmoja na mawazo mazuri sana sana ya kufanya kazi. Msijitenge na mimi, ofisi yenu iko wazi, nyinyi nyote ni wa kwangu, wote mje kwa wakati unaofikiria kwamba hili nimeliona na tukilifanya hakika Temeke yetu itakuwa sawa sawa. Sijui tuko mpaka hapo tuko pamoja. Lakini nirudi upande wa pili. Najua ninao vijana ambao walikuwa upande wangu. Si tulisema kulikuwa na demokrasia? Najua wako walionisaidia. Leo hapa natamka rasmi, awaye yoyote anayejua kwamba alinisaidia katika kipindi kile, wewe pamoja na hao wengine ni wamoja. Msije mkaja ofisini kwangu mkasema mimi ndio nilimsaidia Kilave, mkawatenga hao wengine. Nitakapokusikia unawatenga hao wengine, na mimi nakutenga wewe sasa. Tutakutana 22. Sisi tunaelewana ndugu zangu? Yoyote ambaye alijikuwa anaona kwamba ni mimi wa Kilave, mimi wa leo tunafuta hapa mezani. Tutapeana mikono, tutakaa vizuri, tutafanya kazi kwa pamoja. Nyinyi nyote ni wa kwangu. Ndio maana nikasema kabla tujatoka nje kufanya kazi, lazima tulitengeneze ndani. Katibu wangu, hilo ndilo lilonifanya kubwa nije.
Naam.
Tutengeneze, tutoke kama vijana wa Temeke.
Sawa sawa.
Sio vijana wa Kilave. Mimi ni mwana CCM na nyinyi ni wana CCM. Tunajenga nyumba hii moja, Temeke yetu. Tukizidiwa na Mbagala tutachekwa, na sisi tumebeba jina la wilaya. Si ndio ndugu zangu? Tumebeba jina la wilaya. Kwa hiyo niwaombe sana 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 wale waliokuwa wanasema walimsaidia Kilave, tumeshafika mwisho. Sasa hivi wote nyinyi ni wa kwangu. Tunafanya kazi kwa pamoja, ikiwezekana hata kujenga makundi, hawa wa makundi hili mama litafanya kazi hii, kundi hili litafanya kazi hii, tujichanganye pamoja, tufanye kazi kwa pamoja. Nadhani limewaingia kidogo hilo au bado? Nyinyi wote ni wa kwangu ndugu zanguni. Kwa hiyo sitaki tabaka, hakuna tabaka. Sisi sote tumekuwa wamoja, tumemchagua kiongozi wetu mmoja, na nyinyi bado mko kwenye uongozi mpaka 22. Hivi mkinitenga mimi nafanya kazi na nani? Au nikijitenga mimi nikafanya kazi na wale wanasema walinisaidia, nitakuwa sitendi haki. Kwa hiyo nimekuja hapa leo wanangu, vijana wangu wa CCM, tuwe kitu hiki kimoja, tufanye kazi moja ya kuijenga Temeke yetu. Hayo ndio yalikuwa kwangu makubwa ya kuwaita tuweze kuongea. Naongea mimi, lakini nitawapa nafasi ya nyinyi pia kuongea, kunishauri na wapi tufanye kazi na wapi tuanzie. Lakini pamoja na yote hayo, labda nimalize kabisa, mimi niendelee kuwaomba vijana tuendelee kumuunga mkono rais wetu Mama Samia Suluhu. Yako mambo mengi ambayo Samia Suluhu anayafanya, inawezekana mnayasikia, labda mnayaona, lakini mimi kama mbunge wenu nimeyaona na kuyafanyia kazi ambayo Mama Samia Suluhu anayatenda.
Vijana oye!
Vijana safi. Safi. Labda kwa utambulisho tu, mimi majina yangu naitwa Arnold Joseph Wamtoga. Kama alivyotambulisha mheshimiwa mbunge wetu Jembe, mimi ni meneja wa tawi la CRDB pale Temeke. Tawi letu liko nyuma ya hospitali ya rufaa ya Temeke, au wanasema Mwembe Yanga, si ndio? Yes. Sasa labda kwa sababu ya kushukuru pia, tunashukuru kwa kuweza kutukubalia leo tuweze kujumuika pamoja kwenye kikao hichi. Hichi ni kikao kizito. Mheshimiwa mbunge, wakati unanialika nilikuwa natafuta yani mambo ya kuja kuzungumza hapa kwamba kitu gani ambacho tunakuja kuzungumza. Unajua ile content lazima uitengeneze vizuri ili ambao unakwenda kuzungumza nao uweze kuelewa. Na kuzingatia kwamba hichi ni kikao kizito, na mimi nimepewa japo dakika 5 kuweza kujitambulisha na kuweza kufanya ile coverage ndogo tu kwamba CRDB ni kitu gani. Lakini pia niweze kuwashukuru kwa utayari wenu, lakini niwapongeze pia kwa ushindi wa kishindo ambao tumeupata jana. Benki ya CRDB imekuwa ni mdau mkubwa sana wa chama chetu cha Mapinduzi, lakini na serikali kwa ujumla. Hilo halina shaka. Tumeweza kudhamini au kuweza kuweka chachu kwenye miradi mikubwa ambayo serikali inaifanya. Ule mradi wa bwawa la umeme la megawati 2115 kama sikosei la Mwalimu Nyerere, benki tumeweka nguvu. Ujenzi wa reli yetu hii mpya SGR, benki tumeweka pale pesa. Kwa hiyo nadhani ni vitu vingi ambavyo tunafanya, na hata akaunti nyingi kubwa za chama ziko benki ya CRDB. CCM oye.
Oye.
Lakini kifupi tu niweze kusemea kwa sisi vijana nini haswa benki leo hii tumekuja kuzungumza. Mimi kwanza ninawakaribisha, sababu sisi ambao tuko hapa sio sisi tu. Tumebeba ujumbe mkubwa sana wa wale ambao wametupa dhamana hii ya kuweza kusimama na kuwasemea kwenye maeneo kama haya. Si wao wanaweza kuja wote, lakini kwa sisi ambao tunawawakilisha kwa uzito wao ndio tunajua nini ambacho tumekibeba kwa ile timu ya kule chini ambayo imetupa majukumu ya kuja kuwasemea. Kwa sisi kama benki tunafanya vitu vingi sana kuweza kutambua hayo makundi ya vijana, lakini kuweza kuwafikia vijana kupitia viongozi wao kama hivi leo. Na leo asubuhi, Mheshimiwa mbunge, tulikuwa na kikao na wenyeviti wa mitaa, yale ambayo tulikuwa tumezungumza pale, leo tulikwenda kufanya. Tulikuwa na breakfast nao, ingawa ilikuwa ni haraka zaidi, na tumeenda kufanya commitment. Wamefurahia, nadhani feedback mtaipata. Sasa yale ambayo tunafanya kule inabidi tuwalete pia kwa kundi la vijana kama hivi. Lakini kupitia sisi kama wajumbe, kama viongozi, tunapeana assignment kwamba lazima wale ambao wako chini kule tukawatambue kwa makundi yao na uhitaji wao, lakini tukaangalie shughuli ambazo wanazifanya kuweza kuzilea kwa ufanisi na vipaji, lakini kuweza tuwapelekee nyenzo. Nikisema nyenzo maana yake ni nini? Tunajumuisha pamoja na mitaji. Sisi watu wa fedha tunaangalia fedha kama mbegu, si ndio? Unapeleka sehemu ambapo kuna uhitaji ambao watu wanakuwa na ile dhana ya uelewa na kuitumia. Sababu pesa ambayo sisi tunayo benki sio ya kwetu, ni pesa ya sisi wote. Mwenye shilingi moja, shilingi mbili, zile amana ndio sisi ambao tunacheza nazo zile. Kwamba tumepewa dhamana ya kuweza kusimamia zile amana za benki, lakini kwa kwenda kuziwekeza kwenye miradi ambayo inarejesha bila shaka, na miradi kama hivyo ya serikali, lakini na mtu mmoja mmoja ambao wanakopa kwa riba ambayo ziko rafiki. Kwa sasa sisi tuko tayari kuweza kupartner na viongozi ambao ni ninyi, na ndio maana tukuja leo kutoa salamu za benki kwamba tutaacha communication zetu au mawasiliano yetu pindi ambako mnakuwa mnatuhitaji, tutakuja kwenye maeneo yenu mlipo.
Mimi naamini vijana hawa sasa nongwa hizo zitakuwa zimeisha, kwa sababu umewapa matumaini makubwa kwamba mimi hata wale waliokuwa kwangu wakija kwangu sasa hivi na maneno maneno nitawatimua. Nataka wote tuwe kitu kimoja. Hilo jambo la kwanza la msingi kabisa ambalo kila mtu anatakiwa alipongeze, na mimi nakupongeza kwa heshima kabisa.